Si fresh hapo. Ndio tumalize.
Malizana naye tu.
Ndio tumalize. Kaka. Wewe kaa vizuri wewe, tulia. Kaa vizuri. Unapenda wake za watu. Vipi tena bro?
Mwache kwanza.
Kaka, sirudi tena. Kweli ya mwisho tu.
Mwachaje bro? Wewe una kitu nini kufanya shemeji kitu kizuri? Wewe tunamwacha vipi sasa? Niachie hata kidogo bwana, nimshenyente bwana, tunamwachaje hivi?
Hivyo adhabu nyingine itamfaa.
Usiniambie kwamba utakumsamehe huyu bro, sio kumsamehe kabisa huyu. Utamsamehe vipi huyu?
Chukua nguo zako uende. Basi naongea nawe, chukua nguo zako uende basi.
Hata kidogo. Mbona mpaka hata mafuta basi. Bro, vitu vangu kabisa hivi anaondoka vipi sasa kama hivi?
Wewe unasubiri nini sasa?
Toka kwa hapa hapa huyu. Sepa, potea, potea. Potea.
Na wewe. Wewe kweli kunifanyia mimi mambo haya? Nilikukosea nini? Niambie, kuna sehemu nilikosea mimi? Sasa imekuwaje?
Ni mume wangu, najua nimekukosea.
Sihitaji kusikia tena maneno yako. Tutakutana nyumbani. Tuondoke.
Sasa shemu umezingua bwana, sio kama hivyo umefeli. Au nimalizia na shemeji nini? Nimpake mafuta shemeji bwana.
Tuondoke bwana.
Tunakaa vikao kutwa hapa tupo kwa ajili ya uzembe wako na ujinga wako uliofanya. Hayo maneno ya kuongea mbele ya kikao kama hiki, wewe si upumbavu uliofanya. Na ndio maana talaka anadai mkeo. Upuuzi unao wewe mwenyewe. Laiti kama ungefanya hivyo angeweza kuvurugika nyumba yako, lakini wewe ndio umeleta upuuzi. Sasa leo umeshaichafua nyumba yako, mkeo anadai talaka kwa upuuzi wako. Sasa ndio nini?
Naomba unisamehe babangu. Mke wangu, naomba unisamehe.
Unasikia mumeo? Mumeo anasema mimi ndio niliyokosea, lakini anasema samehe ili maisha yaweze kuendelea. Mwanangu, hili jambo lililotokea si jambo zuri. Kwa namna ya ndoa ilivyo, mnapooana Mwenyezi Mungu anajua kwamba wale wameoana wanataka kuanza maisha, lakini inapotokea hali kama hii ya migogoro, nyinyi Mwenyezi Mungu apendelee hata kidogo. Mnapozungumzia swala la talaka, mimi niache, mimi niache, ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu aliziki. Hali zinatikisika unapohitaji talaka. Sasa kwa hali kama hii, mwanangu, nakuambia au nakuomba sana, nyinyi kitendo mlichokifanya si kitu kizuri hata kidogo. Mwenyezi Mungu amekasirishwa. Sasa jambo kama hili mimi sitaki kulisikia tena, sitaki kulisikia tena. Unanielewa? Hili jambo sitaki kulisikia tena, ni aibu kubwa sana. Alafu ndoa ya vikao mara kwa mara, ugomvi mara kwa mara, ndani mwenu hamwezi kuwa na baraka hata kidogo. Mwenyezi Mungu hataki. Riziki lenu analitoa kupeleka kwa watu wengine. Sasa sipendi kitu kama hiki kitokee. Na hii tunapoongea leo ina maana kwamba ni mwanzo na mwisho, sitaki kusikia tena. Mnanielewa? Kwa maana nyinyi wote tayari mshafanya jambo ambalo la hatari, ambayo Mwenyezi Mungu amekasirishwa. Nyinyi wote mna makosa. Sasa makosa kama sitaki yajirudie tena. Mnanielewa? Sitaki kusikia tena jambo kama hili. Tunaitana hapa, tunakaa kikao kwa ajili ya upumbavu wenu. Sipendi. Kama nilivyosema kwamba nyinyi wote mna makosa, na kama mna makosa, ninachoomba kwa sasa, naomba msameheane, mupeane mikono, mukaanze maisha tena kama mwanzo mlivyokiishi. Unanielewa sisi? Unanielewa? Mumeo amekiri kwamba amekosea na wewe umekosea, kwa hiyo wote mna makosa. Kwa maana hiyo, kinachotakiwa sasa msameheane, mkaanze maisha yenu upya. Naomba mpeane mikono, Muishi kama mwanzo. Mpe mkono mumeo kwa kuombana radhi.
Habari za kazini mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Sasa utaanza kuoga au utaanza kula?
Sina njaa.
Lakini mume wangu, jambo gani lisiloisha hili? Bado kunayo yale yale. Kwani mbona unaninyanyasa?
Sasa hapo ninachokunyanyasa ni nini? Si nimekwambia sina njaa. Na kuhusu swala la kuoga, si nimeshakwambia nimeoga kazini.
Sema bro, yule jamaa siku ungeniachia, ungeona kama ningemaliza au vipi?
Hamna, mbona tulichokifanya jambo sahihi sana. Kwa sababu sio kosa lake peke yake. Maana hata mke wangu pia ana makosa. Unataka kuniambia alikuwa afahamu kama ni mke wa mtu?
Sema ni kweli, lakini bodaboda sio watu wa kuwachekea kabisa, wanazingua yani. Vipi lakini bro, mali mali.
Unazingua sana. Yupo vizuri lakini sema kwa sababu nilienda mimi sikuenda kufuata maonyesho, nilienda kulipiza kisasi. Si vitu vya kuvijali kwa sasa hivi.
Tamaa bwana. Yaani huyu jamaa alivyokuwa na mke mzigo namna ile afu anapita kuhangaika tu.
Ndio hivyo. Sema yupo vizuri. Yupo vizuri kweli.
Sasa tena bro unaanza kusifia. Wakati unasema wewe kwenda kwenye maonyesho unaenda kulipiza.
Hamna, mimi ni sasa kama nimekiona nisemeje, lakini haimaanishi kama unavyotaka wewe. Sema nini? Jombo limeingia hapa, ngoja niende kapige kazi. Baadaye.
Fresh haina noma poa.
Poa poa.
Mwali wangu.
Mbona sweta mchana wote una sio kawaida yako?
Najisikia baridi, nahisi kama nataka kuwa na homa hivi.
Na ni kweli naona mwili una joto. Lakini kwa nini usijiandae ili nikupeleke hospitali kabla hiyo hali haijabadilika?
Hapana mume wangu, wala nisikusumbue. Kama nikizidiwa nitakupigia simu, utakuja kunipeleka. Au kama utakuwa mbali basi hata kwa shemeji nitaenda. Labda utakuwa umepata abiria wa mbali.
Hakikisha unafanya maamuzi kwa wakati, usisubiri uzidiwe kiasi kwamba unapoteza nguvu kabisa kuweza kufika sehemu ya matibabu. Na ikiwezekana basi chukua hela kodi bodaboda nyingine, wakati mimi naendelea na majukumu mengine kama nitakuwa mbali.
Basi sawa. Nimekuelewa.
Pole.
Asante mume wangu.
Haya, mimi naendelea, naondoka naenda kuendelea na majukumu.
Hapo kazi njema.
Kwani wewe mbona hutaki kunielewa? Nimekuambia hivi, sitaki mahusiano na wewe. Nimeshasema sitaki. Kipi usichonielewa? Sitaki mahusiano na wewe. Mimi ni mke wa mtu, tuheshimiane. Bwana wewe usinisumbue kwanza, mimi niache nipumzike zangu hapa. Ah.
Mzee. Sasa kwani angetoa taarifa polisi mapema, si angekuwa ametatua tatizo hili na si angekuwa ameshaepukana na aibu hii?
Bana, mimi nafikiri yeye aliamini siri ingetunzwa na yule mtu wa pili.
Ndio.
Lakini cha ajabu amejikuta anapita nao wote watano.
Ila bwana, hakuna dhuluma ambayo hailipwi. Yaani iende namna itakavyokuwa, lakini litafanyika jambo lolote ionekane hili dhuluma imefanyaje?
Imelipwa.
Imelipwa.
Ah, sawa, lakini mimi kwa mtazamo wangu kwenye hili dada zetu wana kitu cha kujifunza.
Ndio. Ni sahihi, ni sahihi ndugu yangu. Sasa wewe ndugu yangu, basi cheki mwanangu. Fresh.
Halo? Wa alaikum salaam, hali? Ya, ndo mimi. Makwata? Okay, sawa, nakuja. Haina shida. Oya Mtiba. Oya. Mtiba.
Hey, bro.
Samahani mara moja.
Ah, nije.
Yeah.
Oa, na dharura mara moja. Hapo kwa hiyo nimalizie kazi mimi niwahi hapo.
Ah, nipige pige.
Sema nitakuja kupanga nikirudi.
Hapo haina noma.
Fresh man.
Fresh. Hichi hapo tu hapo.
Haina shida.
Haina noma poa.
Poa poa.
Mwanangu Aziza,
Abe baba.
mimi na marehemu mama yako hatukulea hivi kwa tabia ulionayo.
Nimekuelewa babangu.
Naomba unielewe, si unanielewa kwa hapa tu, alafu baadaye unaanza na mambo kusongeza. Kwa hiyo kinachotakiwa mume ni kumtunza, hiyo ndio ndoa. Unapokuwa unafanya hivyo, kwa hiyo mimi naheshimika na wazee wenzangu, hata wewe pia unapata heshima yangu kwamba huyu ni mtoto wa mzee fulani. Kwa hiyo ninaomba kuanzia kikao hiki sitaki kusikia tena matatizo wewe na bwana wako na mheshimu. Unanielewa?
Nimekuelewa. Sitarudia tena baba. Nakuahidi. Haiwezi kujirudia tena.
Kwa yale ya nyuma yaliyopita tuyasahau. Sasa hivi natakiwa tuyajenge ya sasa. Unanielewa? Na kama unanielewa, naomba sana unaifanyia kazi haya nilikwambia. Sinaongea hapa alafu baada ya siku kadhaa ndio unaanza tena matatizo na mume wako. Mimi sitaki. Naomba haya nikuelekeza, yaelewe, yaingie kichwani, yafanyie kazi. Sawa?
Mimi nimekuelewa babangu, ila ana muda umeenda. Mimi ngoja kwanza nikuache. Nimwahi mume wangu nyumbani.
Asante. Kama unanielewa, nashukuru sana. Salimie mumeo, kafike salama.
Haya baba, mimi ubaki salama nilikuwepo.
Asante, asante.
Vipimo vinaonyesha kwenye upande wa damu huna tatizo lolote. Pia kwenye upande wa mkojo ndiko kumeonekana kuna shida kidogo. Vipimo vinaonyesha kwamba una UTI na hongera sana, maana vipimo vimeonyesha wewe ni mjamzito.